E bwana, mambo ni aje mpenzi mtazamaji wa Hayato TV. Ikifikaga time na round kama hii, mimi mwenzako mwanangu nakuaga na fulani hatari. Unajua kwa nini nakuwa na furaha? Kwa sababu ni muda ambao nimekuwa nimepumzika, nimetoka kwenye mishemishe zangu, lakini pia natazama kipindi cha Z5. Bwana, niko mtaa fulani hivi naozungumza na wana maswali mawili matatu, tunamalizana kiaina, au sio? Mjomba, usibanduke hapo. Channel ni moja tu, Hayato TV. Lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ya Ngoko TV. Kligo 24 twenzetu mwanangu. Bwana, mambo ni aje?
Poa, fresh ndugu yangu.
Uko fresh kabisa?
Fresh I say. Habari za unajua kama Isaya Pius.
Wanakujua kama nani? Isaya Pius, unapatikana wapi?
Mimi napatikana hapa Mission Sengerema.
Mission Sengerema, au sio?
Yeah.
Ndugu yangu,
Ndio.
huko nchini Ujerumani wanatumia kifaa fulani hivi kinaitwa shaving machine kwa ajili ya kulimia mpunga, lakini pia kile kifaa kinasaidia sana kuivisha mpunga ndani ya muda mfupi.
Ndio. Ndio.
Je, wewe kama mwananchi unashauri hicho kifaa kiletwe Tanzania kwa ajili ya kuwasaidia wakulima au kisiletwe?
Ya, kama kiko vizuri kwa ajili ya kupata mapato ya mpunga, kinaweza ikaletwa kama kuna uwezekano wa kuletwa, kwa sababu kwanza kitamsaidia Mtanzania kwa ajili ya kulima mpunga kama wanavyolima wenzetu. Kwa sababu ukiangalia Mtanzania kama yeye anajali kuangalia nguvu zake, alafu unajikuta hata mpunga asipate vizuri. Lakini wenzetu wanatumia kifaa kwa ajili ya kupata mpunga mwingi, asifanye kazi kwa kutumia nguvu zake nyingi. Kwa hiyo
Asasa kifaa cha shaving machine, si ndio?
ya, sasa kifaa hicho cha shaving machine, kwa hiyo kinaweza ikaletwa kama kinafanya vyema, kwa sababu kawaida dunia kuna nchi ambazo zinaanzisha mambo yao ambayo ni mazuri. Kwa hiyo na nchi nyingine nayo ikiiga na yenyewe itapata vitu vizuri kutokea kwa wenzetu. Yeah.
Hivi wewe unaenda kunyolea saluni, si ndio?
Yeah, waga nanyoa saluni.
Hivi ile mashine ya kunyolewa inaitwaje kwa Kiingereza?
Ile mashine ya kunyolea kwa Kiingereza mimi sijasoma. Kwa hiyo siwezi nikajua kwa sababu nilikomea shule ya msingi. Kwa hiyo Kiingereza kidogo kilienda fyatu, kilienda pembeni.
Au sio? Sasa hiyo mashine ya kunyolea ndio inaitwa shaving machine, ndugu yangu. Sasa mashine ya kunyolea tangu lini kalima mpunga?
Aha, sasa nikwambie kwamba sawa. Kumbe ulikuwa unaongelea mashine ya kunyolea. Sasa unajua nikwambie kitu kimoja sawa.
Au sio?
Wewe umeniingiza kwenye swala la usomi ambapo mimi sikupitia kule.
Au sio? Ndio hivyo uelewe sasa, ili kusudi akija siku ya pili akija mtu mwingine kukuambia kwamba shaving machine inatumika kwenye kilimo au ung'atuke.
Sikupitia kule. Kwa hiyo kumbe ni kunyoa. Yaani ni sawa na mtu kuniuliza kwamba kwenye kreti la bia kuna soda ngapi. Ina maana jibu lake ni bia zile zile. Okay, sikulijua hilo, sikulijua hilo.
Ushaelewa mwanangu? Basi tuma salamu kwa watu wawili.
Kwa watu wawili, kwanza napenda kumtumia salamu mamangu mzazi akiwa Geita.
Ndio.
Pia napenda kumtumia salamu babangu mzazi akiwa Geita.
Ndio.
Ujumbe ni kwamba wazidi kuwa pamoja sana katika wana.
Au sio?
Yeah.
Bwana, huyu ni mwanetu leo ameelewa kitu.
Ndio. Ndio.
Au sio? Nazidi kusonga kitaani kwa ajili ya kuelimisha wanadamu, kwa ajili ya kuelimisha wanangu. Pamoja sana mwanangu, na wakubali sana.
Okay, sawa, haina shida.
Shout out sana mwanangu.
Asante kwa kunielimisha.
Au sio?
Haya.
Mheshimiwa, mambo ni aje?
Shwari shwari kamanda.
Uko mzuka kabisa.
Fresh.
Wewe unapatikana wapi?
Napatikana hapa hapa Misheni, Sengerema ya Sengerema.
Au sio? Misheni Sengerema. Hivi wewe ni mzaliwa wa nchi gani kati ya Kenya au Sengerema?
Mimi ni mzaliwa wa nchi ya Tanzania katika mkoa wa Mwanza, wilaya hii ya Sengerema.
Ndio. Una uhakika?
Nina uhakika.
Hebu ongea kwa sauti.
Nina uhakika blaza.
Una uhakika?
Ndio.
Hivi kuna kifaa fulani hivi kinatumika sana Ujerumani kwa ajili ya kulimia mpunga, lakini hicho kifaa kinasaidia sana kuivisha mpunga ndani ya muda mfupi. Kinaitwa shaving machine. Eh bwana, hicho kifaa kiletwe Tanzania au waachane nacho tu wakitupilie mbali?
Kwa issue kama hiyo blaza, ni unajua tunafanya vitu kwa kuiga, tunaiga mambo mazuri pia, ila isipokuwa tunaiga mambo mabaya hapana.
Ndio.
Kama watu naweza nikazungumzia upande kwanza wa maisha ya mtu, unakuta mtu anaangalia kwenye mitandao, kwenye ma TV mambo fulani anaiga.
Ndio.
Sasa kwenye swala hili la kifaa hicho pia tunaweza tukaiga kwa sababu linatumika kwa muda mfupi kuivisha zao la mpunga, na hapa Tanzania.
Na sisi pia tunaweza tukakihitaji pia, kwa sababu ni vitu vya kuiga, tunajifunza kutoka kwa wenzetu.
Okay.
Pia tunaweza tukakihitaji kikaletwa Tanzania kikatusaidia Watanzania. Yeah.
Hivi unanyolea wembe au unaendaga saluni?
Mimi wanaenda saluni.
Saluni eti.
Yeah.
Hivi kile kifaa ambacho kinatumika kunyolea mboga kinaitwaje kwa Kiingereza?
Kwa Kiingereza sikitambui, ila mimi najua tu ni saluni kwa sababu yeah.
Sasa kile ndio kinaitwa shaving machine mwanangu. Hivi hicho kifaa kinaweza kalima mpunga kweli?
Hapana, hakiwezi kikalima mpunga mwana.
Sasa hapo inakuwaje babu?
Yeah. Hii imekuwa kama kitendawili.
Au sio?
Yeah.
Umetegeka kweli babu?
Ndio.
Au sio? Waambie wana kwamba leo mtu kaelewa kitu.
Kama kawa. Leo mtu kaelewa kitu.
Au sio?
Yeah.
Nimekuelimisha mwanangu. Utanipa sijui nini.
Umenielimisha. Sina cha kukupa zaidi ya kusema tu asante kwa kunielimisha.
Au sio?
Kama kawa.
Bwana The5 hiyo babu.
Yeah.
Nazidi kuyeya mtaani, nazidi kuharibu. Tuma salamu kwa watu wawili.
Salamu yangu ya kwanza namtumia sister yangu anaitwa Pili Charles, akipatikana hapa hapa Misheni.
Ndio.
Lakini pia salamu yangu ya pili nawatumia marafiki zangu wote, pia bodaboda wenzangu ambao wanapatikana katika kijiwe hiki cha hapa hapa Miti Mirefu.
Au sio?
Lakini pia nasema Mungu awabariki kwa Jumapili ya leo.
Au sio?
Ni kama kawa.
Pamoja sana mwanangu, bado nazidi kuzungumza na wanangu. Shout out sana, nakubali.
Haina noma baba.
Bwana, bado nazidi kuzungumza na wanangu. Bwana, mambo ni aje?
Kama kawa.
Uko fresh kabisa?
Good day.
Wanakujua kama nani, pia wanapatikana wapi?
Hapa wananijua kama Chibu, afu napatikana kwenye ofisi yangu hii hapa hivi.
Ofisi yako ofisi gani yani?
Saluni.
Salon.
Eh.
Kwa hivyo wewe ni mwananchi, ni mzaliwa wapi?
Mimi
Ni mzaliwa wa wapi kati ya, yani ni mzaliwa nchi gani kati ya Kenya na Sengerema?
ni mzaliwa wa Tanzania.
Tanzania.
Eh.
Au sio? Bwana, nchini Ujerumani kuna kifaa fulani hivi wanatumia kulimia mpunga, kinaitwa shaving machine. Hicho kifaa kinasaidia sana kuivisha mpunga kwa muda mfupi. Je, wewe kama wewe sasa unashauri kiletwe Tanzania kwa ajili ya kuwasaidia wakulima au kisiletwe tuachane nako yani?
Kinasaidia kwa wakulima, yani mpunga, yani kulima waivishe mapema.
Mpunga yani ukilimia
Mimi nashauri kwa mimi kama mkulima nashauri kiletwe.
Au sio?
Eh.
Endelea kuwapa moyo sambaa ndio ukileta ndugu yangu. Endelea kuwasi kwamba kileteni ndugu yangu. Tena ikiwezekana mkiwaishe.
Ndio hivyo, yani sisi wenyewe huku tuna changamoto ile, tunaelewa sisi wenyewe huku ng'ombe sana. Ng'ombe tunawaburuza.
Mwanangu.
Kwa kuwa hicho kifaa kimepatikana nini? Baridi tu.
Ije shaving machine lime ng'ombe wakale bata uongo. Au sio?
Kishushwe kama vipi?
Wewe ndugu yangu si kinyozi wewe?
Mimi kinyozi mwanangu.
Hivi hiyo mashine ya kunyolea ndugu yangu kwa Kiingereza inaitwaje?
Mashine ya kunyolea mwanangu. Mashine ya kunyolea kwa Kiingereza babu tizi mimi sijui.
Uelewi kabisa yani.
Sielewi mwanangu.
Unaitumiaga tu.
Naitumiaga tu, sinaelewa.
Asa hiyo mwanangu ndio
Sema mimi najua yani jina lake la mashine, sinaelewa.
au sio? Hiyo ndio shaving machine yenyewe sasa. Sasa inawezekanaje shaving machine ikanywe ikalime mpunga ndugu yangu? Ha? Inawezekanaje babu hapo?
Mwanangu umenirusha kinoma babu.
Au sio?
Umenirusha.
Tuma salamu kwa watu wawili mwanangu, wanao wawili.
Nini? Mimi nitamtumia mwanangu mmoja tu anaitwa Alex.
Ndio.
Anapatikana hapa hapa Misheni.
Aha.
Alafu namba 2 namtumia Dogo Jeli ambaye yuko Sero mpaka leo nini sema nini? Fresh babu.
Au sio? Mungu atamsaidia atatoka one day.
Mwanangu.
Bwana nazidi kuzungumza na wanangu. Twenzetu babu. Mheshimiwa, mambo ni aje?
Mambo safi kaka.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Wanakujua kama nani, unapatikana wapi?
Wananijua kama Mzinza, napatikana kanda za Misheni.
Au sio?
Yeah.
Hivi ndugu yangu, wewe ni mzaliwa wa nchi gani kati ya Kenya au Sengerema?
Mimi ni mzaliwa wa Tanzania, wilaya ya Sengerema, mkoa wa Mwanza.
Ni mzaliwa?
Wa Tanzania, mkoa wa Mwanza, wilaya ya Sengerema.
Hebu ongea kwa sauti.
Ni mzaliwa wa Tanzania, mkoa wa Mwanza, wilaya ya Sengerema.
Au sio?
Yeah.
Bwana, nchini Ujerumani kuna kifaa fulani hivi wanakitumia kwa ajili ya kulimia mpunga. Kinaitwa shaving machine, ushaona? Lakini hicho kifaa kinaivisha mpunga ndani ya muda mfupi sana. Sasa kinahitaji kiletwe hapa Tanzania. Je, wewe kama wewe unashauri kiletwe au kisiletwe?
Kikiletwa sawa, kwa sababu ni maendeleo, kitatuongezea tija kutoka hapa kwenda pale, kwa hiyo kitakuwa kimerahisisha kilimo.
Ndio.
Kwa hiyo ni sawa kije, hamna shida.
Wewe kama wewe umekubaliana kwamba kije kabisa kilime mpunga.
Kilime mpunga.
Shaving machine kije ilime mpunga.
Ije lime mpunga, ongezea teknolojia kwa wananchi wanaofanya kilimo.
Wewe ni mkulima?
Yeah, ni mkulima wale wadogo wadogo.
Hapo wewe unanyolea saluni au unanyoa kwa wembe?
Nanyoa saruni.
Saluni.
Yeah.
Hivi ile mashine ya kunyolea ile huwa inahitaji kwa Kiingereza?
Siwezi nikafahamu, mimi najua kama mashine.
Mashine tu.
Yeah, kwa Kiingereza sijui.
Sasa ile mashine ya kunyolea ndo inaitwa shaving machine yani.
Sawa.
Sasa ushaona mashine ya kunyolea inalima mpunga ndugu yangu? Eh?
Kwa hiyo imegeuza eti. Hiyo ndo.
Au sio?
Hiyo nimekubali hiyo.
Ndugu yangu hiyo mashine ya kunyolea toka lini kalima mpunga?
Hiyo haiwezekani kweli. Basi kama imegeuza kwamba ndo ya kulima mpunga basi haiwezekani.
Au sio?
Haiwezekani.
Tuma salamu kwa mtu mmoja tu.
Natuma salamu kwa mama yangu mzazi Mwipagi Maziko akiwa Sengerema. Pia unasema salamu kwa mtu mmoja. Basi nashukuru sana.
Bwana mwanetu ameelewa kitu. Tuzame kitaani tuzidi kusikia majibu ya wanangu, au sio? Shout out sana. Bwana mambo ni aje mwanangu?
Fresh.
Uko poa kabisa?
Barida.
Wanakujua kama nani mwanangu?
Mimi wananijua kama Simon Samike Lufungulo.
Unapatikana wapi?
Sengerema hapa hapa Misheni.
Hivyo wewe ni mzaliwa wa nchi gani kati ya Kenya au Sengerema?
Mimi ni mzaliwa wa Tanzania.
Uko serious ndugu yangu?
Serious kabisa.
Hebu ongea kwa sauti kabisa.
Mimi naitwa Simon Samike Lufungulo, ni mzaliwa hapa hapa Sengerema, nipo nchi ya Tanzania na nipenda sana Tanzania.
Au sio? Kuna Ujerumani kuna kifaa fulani wanakitumia kwa ajili ya kulimia mpunga. Na hicho kifaa kinaivisha mpunga ndani ya muda mfupi sana. Kinaitwa shaving machine. Hivi wewe kama wewe unashauri nini? Kiletwe Tanzania au kisiletwe?
Mimi nashauri kwamba kiletwe Tanzania kwa sababu kile kiko maalum hapo, kiko special kwa ajili ya kuuzisha mpunga ule.
Au sio?
Ndio hivyo.
Wewe unashauri kiletwe?
Kiletwe, maana na sisi huku tunahitaji kile kifaa ili kutusaidia kwa ajili ya matumizi ambayo yanatumika kutumia kile kifaa.
Wakulima wanasumbuka sana kulimia ng'ombe. Kwa hiyo raundi hii tuanze kutumia utaalamu kidogo gongo.
Sure kabisa, maana ukiangalia wakulima wanataabika sana wakati wa kilimo nini fresh. Kwa hiyo kiletwa kile kitatusaidia kwa mambo mbalimbali.
Hivi wewe unanyolea saluni au unanyoa kwa wembe?
Mimi nanyolea saluni.
Saluni eti.
Ndio.
Hivi ile mashine ya kunyolea inaitwaje kwa Kiingereza?
Ile mashine ya kunyolewa kwa kweli kwa Kiingereza sijui. Mimi najua kama mashine tu ya saluni.
Hujui? Au sio? Sasa ile ndio shaving machine.
Au sio?
Mwanangu. Sasa inawezekanaje kalima mpunga?
Naona umenificha sasa hapo nikafasikia kwamba ni shaving machine ndio hapo. Kumbe ni kawaida sasa kwamba kuna swali zingine unaweza ukaulizwa hata shuleni, lakini unaweza usitambue kwamba hii ni swali gani, imekujaje, bila kupewa mfano kwamba umeelekezwa kwamba, sababu hata mwalimu wa hisabati akija waga anatoa maswali kwamba kwanza kabla ya kutoa maswali waga anatoaga kwamba mifano kwamba hivi na hivi hivi na hivi.
Au Example. Ndio nikwambia kwamba waambie tu wana kwamba leo mtu kaelewa kitu.
Au sio? Leo mtu kaelewa kitu.
Waambie kwamba nimeelimishwa jamani.
Nimeelimishwa jamani.
Au sio? Bwana hii ni The5, bado nazidi kupita mtaani kwa ajili ya kuelimisha wanangu.
Au
Shout out sana wanangu na wakubali. Tuma salamu kwa mtu mmoja ndugu yangu.
mimi napenda kumtumia salamu mamangu kipenzi anayeitwa Sofia Lufungulo. Yupo pande za Magulukenda. Ni kijijini sana, Buchosa kabisa kule.
Au sio? Ila maisha yanaendelea.
Fresh.
Pamoja sana babu.
Haya barida.
Tuko pamoja. Mia mia. Bwana bado nazungumza na wanangu. Bwana mambo ni aje?
Kama kawa.
Uko poa kabisa mwanangu?
Shokali, shokali.
Mzuka.
Mzuka.
Wanakujua kama nani?
Mzaki Dabla, Dabla ni Mzaki.
Wewe unapatikana wapi?
Mwanza, Mwanza hapa hapa.
Au sio? Hivyo ni mzaliwa nchi gani kati ya Kenya au Sengerema?
Bongo Tanzania.
Bongo Tanzania. Au sio?
Tanzania.
Bwana kuna kifaa fulani hivi kinatumika sana Ujerumani kwa ajili ya kulimia mpunga. Lakini kifaa hicho bwana kinaivisha mpunga ndani ya muda mfupi sana. Kinaitwa wave shaving machine. Ushaona mwanangu? Hivyo wewe kama wewe unashauri kiletwe Tanzania au tutemane nacho tu?
Hicho kibaki huko huko, maana ninavyojua shaving machine kwanza ni hiyo kifaa wanatumia kunyoa kwenye masaluni nini, kunyoa nyoa sana manywele haya.
Au sio? Akitumiki kulima mpunga hicho.
Kulima mpunga, sijaiona hiyo. Labda kama sijaiona.
Ndio tumeanza kutumia siku hizi.
Hamna.
Mabadiliko.
Labda kama yeye kinaitwa hivyo kilugha.
Au sio mwanangu? Basi waambie wana kwamba kashtuka mtu.
Bwana, kashtuka mtu.
Au sio? Pamoja sana mwanangu, tuma salamu kwa watatu.
Watu watatu, wa kwanza Edi Kichaya akili kadhaa, yupo Songea pale, mtu mfupi. Mtu wa pili Dotekani Mshedede Dizim na Morris Ndimbo Morogoro.
Au sio?
Wanangu sana.
Nakubali. Bwana lakini pia leo kwenye kipindi cha The5 nimekutana na bonge la surprise. Surprise yenyewe wajomba ndio hii hapa hivi.
Amefanya mnyama fulani hivi, yuko pande fulani hivi, ametulizana. Lakini pia tutamuuliza tu maswali mawili matatu tujue ni yeye ni nani na anafanya sanaa gani, au sio? Pamoja sana mwanangu, njoo tuzungumze na mwanetu Kligo 24. Shout out sana mwanangu, au sio? Bwana, mambo ni aje?
Shwari, inakuwaje bro?
Uko poa kabisa mwanangu?
Good good yani.
Mzuka.
Mzuka kila kitu.
Mwanangu, mimi na furaha sana. Sijui wewe inakuwaje?
Mimi mwenyewe nafurahi sana kunitembelea leo ofisini kwangu.
Au sio?
Yeah.
Mwanangu, ujifikiaje kufanya kitu kama hiki?
Sanaa kama sanaa ina mapana makubwa, ujue. Mimi nafanya sanaa, katika sanaa nafanya art. Yaani inamaanisha uchoraji.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo uchoraji una mapana yake pia. Lakini nafanya portraits, nafanya tingatinga, nafanya Masai kama hizi. Yeah, nahusisha sanaa nyingi.
Hivi unapoongelea tingatinga au unapozungumzia Masai unakuwa unamaanisha nini?
Tingatinga ni design fulani hivi ambayo imebase sana katika utamaduni wa Kitanzania. Yeah. Ni historia ndefu kidogo, lakini kwa kuikata ni sanaa ambayo imebase sana katika maadili ya Kitanzania, ya Kiafrika.
Ya Kiafrika. Hivi mfano kwa kuitazama tu picha kama hii, mimi kama mimi nakuwa mimi binafsi nakuwa sielewi maana yake. Lakini wewe unaweza kutudokezea kidogo tu hii picha kwa kuitazama tu inakuwa ina maana fulani hivi, inaashiria au inafikisha ujumbe fulani hivi.
Kwa picha kama hii hapa, caption yake unaweza kusema kwamba mi picha nikiangalia, kadri ninavyozidi kuiangalia inafunza vitu vingi sana. Kwa mfano hii picha inaonyesha jinsi ya ujasiri, ujue watoto wa Kiafrika tuna tabia moja ya ujasiri sana. Kwa hiyo unaona ijapokuwa ni kabila fulani vile watu wa Ethiopia. Kwa hiyo unaona jinsi walivyojichora usoni, hii kazi ambayo ni wanafanya kazi wao wenyewe kwa sanaa yao. Kwa hiyo ni tamaduni zao, lazima wajichore hivi. Kwa hiyo wanaonekana ni watu fulani majasiri sana, japokuwa hapo katika umri mdogo, lakini wana ujasiri.
Inafikia kipindi gani au wakati gani wanajichora hivi au ndo maisha yao tu?
Ya, ni maisha yao. Ya, kila wakati waga wanajichora, hata wanawake pia wanajichora hivi.
Wao ni watoto wa kiume?
Hawa ni wa kiume.
Kwa hao ni wawindaji au vipi?
Ya, ni wawindaji, ni watu fulani ambao asili yao wanaishi sehemu fulani za mafichoni sana. Sio sehemu za wazi kama zetu hizi.
Ndugu yangu, mpaka kufikia hapa kuna kitu ambacho nimekiona cha tofauti sana. Mimi binafsi kimenifurahisha, kimenigusa. Nimeona umechora hiyo picha hapo. Vipi? Ulianzia wapi mpaka ukafikia kwenye maamuzi kama hayo?
Huyu ni mshikaji wangu na ni mshikaji ambaye ananiinspire sana, hasa kwenye kazi zake, vipindi vyake. Nafuatilia sana vipindi vyake. Kwa hiyo katika kulifurahia hilo, niliamua kufanya surprise ili siku akija kunitembelea au nikionana naye basi akute picha yake hapa.
Au sio? Lakini pia Mwenyezi Mungu aishawahi kuwakutanisha hata siku moja?
Yeah, waga namuonaga mtaani, hata kwenye vipindi vyake pia namuona, lakini sio face kwa face hivi.
Haujawahi kuzungumza.
Sija kuzungumza naye.
Huyo jamaa ukimwona mfahamu?
Namfahamu ndio.
Yuko wapi?
Si ni hapo mshika mic hapo.
Ni mimi kweli?
Ni wewe ndio.
Eh? Au sio?
Yeah.
Nini ambacho sasa kimekuvutia kutoka kwangu mpaka ukaamua kunichora?
Ndo kama hivi nilivyosema, vipindi vyako vina inspire sana, ujue kama kijana. Ujue vipindi vyako vinalenga vijana na vinafanya vijana wengine wasifikirie kubweteka tu, yani ujue.
Ndio.
Yeah.
Unawaambia nini vijana ambao wana vipaji vyao lakini pia wapo nyumbani wanahisi kwamba sanaa ni mpaka uje unyanyuliwe? Ila kwa wewe kama wewe unafahamu sanaa ina ukubwa mwingi, ushaona? Watu kama unawashauri nini watu ambao wako nyumbani tuna hawataki kujiendeleza kisanaa?
Wito wangu mimi kwa vijana ni kwamba na jamii kwa ujumla kwamba wasidharau sanaa. Sanaa inamfikisha mtu mbali.
Ndio.
Umeona? Kuna watu wengine washafika mbali kupitia hii sanaa. Umeona? Kwa hiyo sanaa ina mapana makubwa na waheshimu sanaa na wasibweteke tu kaa nyumbani, wajaribu kufanya kazi yoyote na kujifunza pia, wanatakiwa kujifunza vitu mbalimbali. Yeah, wasibweteke tu kusubiri mtu fulani labda mje msaidie.
Unajua mwanangu, bado kuna kitu ambacho mimi yani kinanishangaza ndugu yangu, kinanishangaza sana. Kwa nini kuna watu wakubwa hapa wilayani ambao wanafanya mambo makubwa, lakini kwa nini yani bado nahitaji kujua kwa nini umeamua kumchora huyu jamaa na kumtundika hapa?
Ningeweza kuchora watu wengine, na swali lako ni zuri kwamba kwa nini singeweza kumchora hata Diamond au nani.
Diamond, Harmonize, kamchola Alikiba.
Yeah, hao wote ni watu ambao wanafanya sanaa na kazi zao ni kubwa, Na nawaheshimu pia. Lakini niliamua kumchagua huyu jamaa kwa sababu nadhani yeye yupo, yani ni rahisi kumfikia ujue. Sawa, ni rahisi kumfikia tofauti na watu wengine. Yeah, kwa hiyo namkubali sana.
Ndio.
Yeah.
Huyu jamaa unamfahamu jina lake?
Yeah, namfahamu jina lake.
Anaitwa nani?
Anaitwa Kiligo 24.
Kigo 24, au sio?
Yeah.
Unafuatilia sana vipindi vyake?
Nafuatilia sana.
Unafuatilia kupitia television gani?
Na nafuatilia kipindi chake kinaitwa The Five.
The Five kupitia, unaangalia kupitia YouTube
The Five, yeah. Mara nyingi anapatikana YouTube sana sana, ndio napata vipindi vyake.
au sio?
YouTube, yeah.
Mlete hiyo picha ndugu yangu mara moja tuwaoneshe watu kazi kubwa ambayo umeifanya. Ni kazi kubwa kiukweli. Ni kubwa sana. Ha? Jamani, ni mimi huyu kweli? Ha? Ni mimi kweli huyu? Ndugu yangu.
Mimi nadhani maoni hayo tungewaachia watu wa comment kwamba ni wewe ama si wewe.
Ndio. Au sio? Anipatia au vipi?
Yeah.
Ha? Hivi nikuulize swali moja. Hii picha kuna ugumu ambao imekupa mpaka kuikamilisha?
Hii picha ugumu nilioona si mkubwa sana, lakini nilichoifurahia hii picha yake ni kwamba picha yako ni kwamba shedi zake, unajua yani imenifurahisha, yani shedi zake zilivyokaa.
Ndio. Unawaelesha watu, kuna watu hawajui maana ya shedi.
Ninapoongelea shedi inamaanisha kwamba vivuli vile, ujue. Yani sura yako ni rahisi sana kuichora. Yeah, ni rahisi sana kwa sababu unajua kuna picha nyingi nilizojaribu kuzichora.
Ndio.
Kuna mtu mmoja namfananisha na wewe sana.
Nani huyo?
Kuna picha moja nilizoea sana kuichora kipindi cha utoto ya 50 Cent.
50 Cent.
50 Cent. Kwa hiyo nikiangalia hii midomo jinsi ilivyokaa inanikumbusha ile picha jinsi ilivyokuwa napita kwenye zile details.
Au sio? Kwa ulipokuja ukishika hii picha na kuanza kuichora ukakumbuka vitu fulani, feeling fulani zikakuijia.
Yeah, ikawa inarudisha nyuma.
Na ndio maana ukaichora kwa machungu.
Yeah. Ndio nikaichora sana kwa nanili kwa uhalisia zaidi.
Kwa hiyo hii vipi sasa, hii unabaki nayo hapa au vipi?
Hii bwana, hii nimeiandaa kwa ajili yako. Kwa hiyo utaondoka nayo.
Wacha wewe.
Kweli kabisa.
Acha masiara ndugu yangu.
Sure.
Serious?
Kweli kabisa.
Ha?
Yeah.
Shilingi ngapi labda hapo utanitoza ndugu yangu?
Kwa kuwa nimekuambia kwamba nimefanya kwa ajili ya surprise. Hii utasema wewe sasa bei utakayonipa.
Benda kwa kupa. Ah! Jamani, kuna kautata kidogo. Kama kuna mtu hapa na kama 50,000 hivi M-Pesa basi anitumie. Kama unaweza kunichangia hapa nichukue hii picha. Sasa kuacha hii picha ndugu yangu. Eh? Picha nzuri. Mimi kabisa huyo Kiligo 24 mwenyewe wa Z5, Ngoko TV, Hayato TV. Ah, bwana eh. Ndugu yangu nashukuru sana ndugu yangu.
Asante sana kaka.
Yaani nashukuru sana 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 sana.
Na mimi nashukuru sana kunitembelea katika ofisi yangu. Ya leo leo na furaha sana, nitalala usingizi mmoja mzuri sana. Kwa sababu hii picha wakati naichora nilikuwa nawaza kwamba huyu mshikaji kweli atakuja, kweli ataiona? Na akiona je ataifurahia? I hope umeifurahia picha yangu.
Hatimaye leo Mwenyezi Mungu ametukutanisha.
Yeah.
Eh?
Kwa hiyo itabidi uondoke nayo bro.
Asante sana ndugu yangu.
Au sio?
Nashukuru sana.
Big up.
Lakini pia siwezi kuacha hivi hivi.
Ete.
Lazima nikuache na vitu fulani hivi vya kufanya wewe mwenyewe pia uzidi kuifanya sanaa yako kwa moyo mmoja. Ushaona? Lazima kwenye sanaa kama hizi tushikane mikono sisi kama vijana. Ushaona? Lakini pia naambia tu kwamba kama kuna kijana mwingine ambaye yuko nyumbani ana kipaji chake, usisite kujitangaza, usisite kujitoa mbele za watu, fanya mambo yako, onyesha kipaji chako chochote kile. Kipaji chochote kile, kama wewe ni photoshooter, kama ni una dansi, kama unaimba, mwigizaji, mchoraji kama hivi, wewe jitoe tu. Mtangazaji, wewe jitoe tu. Fanya kitu, ipo siku moja Mwenyezi Mungu atakuona. Ushaona? Na utafika mbali, au sio? Mwanangu mimi najitoa kwa huyu msela wangu, nampa 20,000. 20,000 hapa hapa live. Au sio? Lakini bado hujatuambia kwamba kwenye upande wa mitandao ya kijamii Facebook, Instagram tunakupata kwa majina gani?
Kwa Facebook, Facebook nipo natumia jina la John Leonard.
Ndio.
John Leonard. Na Instagram pia natumia John Leonard 255 na ya 255.
255.
Na kwenye upande wa mawasiliano ya kawaida na napatikana kwa namba ya Airtel ambayo ni 07 84 35 88 88.
Ndio. Hii ni taasisi au ni kampuni au ni wewe mwenyewe tu umejiajiri? Hem, tuambie hapo, labda kuna watu ambao wanakubeba.
Hapana. Hii ni ofisi tu ya mtu binafsi, ni ya kwangu mwenyewe. Ya, lakini nakaribisha watu wengine, vijana wenzangu pia, hata watu wazima ambao wanapenda kujifunza. Ya, nipo tayari.
Akitokea mtu akahitaji kukubeba, yani kukupa support.
Ya, nipo tayari pia. Ya, nipo tayari.
Au sio? Mtu anahitajika kukupa support, lazima awe na vigezo vipi?
Apende tu sanaa, awe mtu ambaye anapenda sanaa, anaheshimu kazi ya mtu, ya, asiwe mnyonyaji, asiwe muongo. Unajua siku hizi kuna matapeli wengi, hata mtandaoni pia wapo na tunakutana nao sana hizo changamoto. Kwa hiyo awe mtu ambaye anaheshimu kazi ya mtu, ya, asiangalie umri wa mtu.
Au sio?
Ya.
E bwana leo nilikuwa nazungumza na mjomba wangu hapa. Huyu jamaa kanifanyia surprise, bonge la surprise. Yani mimi na furaha ile hatari. Yani sijawahi kuwa na furaha kama hii ndugu yangu. E bwana si nimwambie nini tu huyu mwanangu? Si nimpe nini tu? Labda nimwambie tu kwamba nitakuwa na wewe bega kwa bega ndugu yangu, kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa maisha yetu. Yani leo nimepata rafiki. Nimepata rafiki kipenzi. Maana mimi hata mimi pia zamani nilikuwa na ndoto za uchoraji. Lakini ndio hivyo tu, kufika hapa kwenye umri fulani hivi Mwenyezi Mungu akawa ametenganisha vitu fulani hivi, akadondoshea upande fulani hivi. Lakini sio mbaya mwanangu. Nimepata leo pacha wangu. Eh bwana, nikabidhi mzigo wangu kabisa huo mwanangu. Yani huo ni kwenda kuweka ghetto. Nakubali sana. Nakubali sana ndugu yangu. Kiligo 24 huyo. Ndio yeye kabisa, au sio?
Yeah. Yeah.
Kazi nzuri sana ndugu yangu. Asante sana.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Mnanisaidia kubeba? Nashukuru sana babu. E bwana kama ulivyoona nilikuwa nimepita mtaani kuzungumza na wanangu, lakini pia kubwa zaidi leo nimekutana na mambo ya hatari sana mwanangu. Nilikuwa na maswali yangu mawili tu. Moja lilikuwa ni kwamba wewe ni raia wa nchi gani kati ya Kenya au Sengerema. Lakini kwenye ile bwana hakuna aliyepyanga. Lakini tukirudi upande wa shaving machine, wengi wamepyanga. Hakuna mtu ambaye kafanya vizuri kabisa leo. I say, lakini tu nikwambie kwamba shaving machine ni mashine ya kunyolea. Ni mashine ambazo tunatumia kunyolea saluni unapoenda kunyoa, hiyo ndio shaving machine. Mara ya pili mwanangu sio kapianga. Mara ya pili tukija tukaziane. Shaving machine nini? Shaving machine ni mashine ya kunyolea, au sio? Lakini pia nakukumbusha tu mwanangu kwamba ukihitaji picha kali basi muone David Production. Huyu jamaa anapatikana maeneo ya Mgusi, mkabala kabisa na CCM Road. Au sio mwanangu? Mimi ni Kiligo 24 pamoja sana kipindi The 5, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ya Ngoko TV. Shout out sana na kubali wanangu, au sio?